Nchini Kongo vilianzishwa wapi? Vilianzishwa na nani? Na ni nani aliyeleta mizinga hii? Ungana nami kwenye makala yafuatayo ya Jaramandia la Uhalifu, tuchambue kiini, vita na kupondwa kwa kunakoendelea nchini DRC. Mimi ni Lewyz Ambira. Mzozo wa DRC na Rwanda, M23, majirani na bahati mbaya ya DRC. Katika kueleza kuhusu nini hasa ni chanzo cha migogoro isiyokwisha ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanadiplomasia mmoja wa Tanzania amefananisha taifa hilo mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mnyama aitwaye twiga. Kwenye lugha ya Kiswahili kuna msemo maarufu wa wahenga usemao, twiga anapozwa na urembo wake. Falsafa ya msemo huu ni kwamba wakati mwingine uzuri wa kitu huleta matatizo zaidi kuliko faida yake. Katika kufanya uchambuzi kuhusu kwa nini serikali za DRC na Rwanda zimerushiana maneno katika siku za karibuni kiasi cha DRC kuzuia ndege za shirika la ndege la Rwanda kuingia nchini humo. Ni muhimu pia kuchambua kwanza matatizo ya kimsingi ya taifa hilo la Rais Felix Tshisekedi, kwamba DRC ni moja ya mataifa tajiri kwa rasilimali duniani. Ukitaka dhahabu, mafuta, almasi, miti, koltana, shaba, urani na takriban madini yote ya dhamani yapo ndani ya taifa hilo. Unaweza kuigawa DRC kwa kutumia jiografia ya upatikanaji wa madini pamoja na mafuta. Mashariki dhahabu, kusini urani na shaba, magharibi mafuta na kaskazini almasi. Katikati wa Kongo wenye akiba kubwa ya miti ya aina mbalimbali. Wakati dunia ilipovumbua baiskeli na baadaye magari, matairi yaliyotumiwa na magari yalitokana na mpira uliovunwa kwenye misitu ya Kongo. Kwenye vita vya pili vya dunia, bomu la nyuklia lililopigwa kwenye mji wa Hiroshima na Nagasaki lilitengenezwa kwa kutumia urani kutoka Kongo. Simu za mikononi tunazotumia zinategemea betri na malighafi nyingine inayopatikana kwa wingi nchini DRC. Tatizo la kwanza ni hili: utajiri ndio uliofanya wakoloni baada ya mkutano wa Berlin wa mwaka wa 1885 kutangaza taifa kuwa Congo Free State, kuwa ni taifa la watu kujichotea. Mataifa makubwa ya wakati huo kama vile Uingereza, Ufaransa na Ujerumani yakaamua taifa hilo lisimilikiwe na mmoja wao wakubwa hao, na badala yake liachwe liwe shamba la bibi. Ubelgiji ikapewa jukumu la kusimamia. Kimsingi, DRC ni taifa lililotengenezwa mazingira ya kutoalika ili wanaotaka kulinyonya walinyonye bila kuingiliwa. Jambo la pili ni kuhusu DRC, ukubwa wake. Ina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba takriban milioni 2.3, ikimaanisha ukubwa kuliko muungano wa nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki, yani ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini, ikiziunganisha kwa upamoja. Kinachofanya ukubwa wake uwe changamoto ni umbile lake kijiografia, kwani uwepo wa msitu mkubwa wa Kongo unafanya maeneo mengi yasifikike kwa urahisi, na mto Kongo ambao ni mpana na usiopatikana kirahisi umefanya kazi ya kuiunganisha DRC kwa ngumu. DRC na makundi ya waasi. Mgogoro wa sasa kwa mara nyingine unahusisha jeshi la DRC almaarufu kama FARDC na waasi wa kundi la M23. Kundi la M23 linaundwa na raia wa taifa hilo wenyewe wenye asili ya kabila la Watusi. Ni kutokana na kabila hilo na kwa sababu ya baadhi ya makamanda wao kujulikana kuwahi kuwa sehemu ya jeshi la RPA lililomng'oa madarakani utawala wa Rais Juvenal Habyarimana wa Rwanda mwaka wa 1994. Uhusiano kati ya M23 na taifa hilo jirani umekuwa ni jambo la kujirudia mara kwa mara. Kundi la M23 limeweka kambi yake upande wa mashariki wa DRC ambao unafahamika kwa utajiri mkubwa wa madini na dhahabu. Haikuwa ajabu kwamba wakati kundi la Banyamulenge lilipoanza harakati zilizofanikisha kumng'oa madarakani Rais Mobutu Sese Seko mwaka wa 1997, Kulikuwa na ushirikiano mkubwa kutoka kwa jeshi la RPF la Rwanda ambayo wakati huo lilidai DRC inahifadhi wauaji waliofanya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Kwa sababu ya historia hiyo ya nyuma, kila wakati M23 inapoibuka, uhusiano kati ya Rwanda na DRC huwa mashakani. Ni bahati mbaya kwa DRC pia kwamba wakati yenyewe ikiwa na eneo kubwa na utajiri mkubwa wa rasilimali, inapakana na nchi kama Rwanda na Burundi zenye ufinyu mkubwa wa ardhi na rasilimali. Ni katika mazingira haya DRC inaonekana kama sehemu ya nafuu kwa jirani zao kuegemea. Lakini ndani ya DRC kuna makundi zaidi ya 100, vikundi vya waasi vyenye silaha na vinavyojiendesha kwa kutumia rasilimali za taifa hilo, kama ambayo Mei 29 mwaka wa 1885 Wabeljiji walivyoamua DRC iwe shamba la bibi. Hadi sasa utaratibu ambao unaendelea ndiyo huo huo na wa kila mtu kutwali utajiri huo. Mwanzoni miaka wa 2000, wakati takribani mataifa 9 ya Afrika yalipojikuta ndani ya DRC kwenye vita vilivyokuwa kuwapachika vijana la vita kuu ya Afrika. Ziko taarifa kupitia ripoti za Umoja wa Mataifa almaarufu kama United Nations na watafiti mbalimbali walioeleza namna majeshi yalivyokuwa upande wa hayati Rais Laurent Kabila yalivyojilipa kwa kuvuna madini, waliotaka kumng'oa rais huyo pia walivyojilipa kwa kutumia madini hayo ya nchi ya DRC. Huenda Lumumba angeiponya DRC. Ingawa Mobutu alikataa madarakani kwa zaidi ya miaka 3, Patrice Lumumba anabaki kuwa kiongozi wa DRC aliyesisimua wengi zaidi wakati wa utawala wake wa muda mfupi. Hata hivyo, aliuawa na askari wa taifa lake katika tukio ambalo sasa kuna ushahidi kwamba nchi za magharibi zikiwemo Marekani na zinginezo zilihusika katika mauaji yake. Kosa la Lumumba lilikuwa nini? Katika hotuba zake awali baada ya uhuru wa DRC mwaka wa 1960, Lumumba alitangaza hadharani kuwa wakati wa taifa lake kuwa shamba la mizabibu ulikuwa umemalizika na kwamba Wakongomani sasa wangefaidi utajiri wao. Pengine hilo lilikuwa kosa lililogharimu utawala wake au maisha yake kwa wakati huo, na hata sasa tamaa ya wakoloni na mataifa makubwa yaliyokuwa kwamba taifa hilo linatakiwa kuwa shamba la bibi. Na hata sasa tamaa ya wakoloni na mataifa makubwa yaliyokuwa kwamba taifa hilo linatakiwa kubaki kuwa shamba la bibi. Pamoja na mapungufu yake mengi kama kiongozi, Mobutu alidumu madarakani kwa muda mrefu kwa sababu moja kubwa tu, kuacha taifa lake libaki kuwa shamba la bibi. Ndiyo sababu alikuwa kipenzi cha mataifa ya magharibi, akipewa misaada na mikopo mikubwa iliyokuwa ikifisadiwa, lakini ikiongezwa kwa sababu ya kuacha wakubwa watafune utajiri wa nchi yake ya Kongo. Na je, tunaweza sema kwamba Rais Mobutu Sese Seko ndiye aliyewasaliti Wakongomani pamoja na nchi yake ya Kongo? Wakati mbaya wa mgogoro, kwa vyovyote vile, huu si wakati mzuri. Kama kuna wakati ambao ni mzuri kwa vita, kuanzisha mgogoro wowote wa kijeshi kwenye eneo la maziwa makuu. Kuna hatari kubwa kuwa mgogoro wa aina yoyote sasa unaweza kuwa na maafa makubwa katika eneo hilo. Hii ni kwamba sababu nchi za magharibi na sasa zimeelekeza macho yake kwenye mgogoro wa Urusi na Ukraine na hali mbaya ya uchumi inayosababishwa huko. Nchini Kenya ambako Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa akijihusisha sana na masuala ya DRC, wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka uliopita, na rais huyo hakuweza kufanya uamuzi wowote mkubwa wa kiulinzi na kiusalama, na badala yake atamwachia mbadala wake ahangaike na jambo hilo. Huku Tanzania nayo ambayo imeshiriki katika jitihada kadhaa za kijeshi kimikakati nchini DRC, sasa ina rais mpya Samia Suluhu Hassan ambaye bado anajaribu kuiweka sawa mambo yaliyo mkononi kwake nchini kwake, na si mtu anayeweza kuingia taifa lake katika masuala mengi mazito. Afrika Kusini ambayo ndiyo taifa kuu miongoni mwa nchi mwanachama wa SADC almaarufu kama SADC ina matatizo ya kiuchumi na kisiasa na ndani, imeshindwa hata kufanya makubwa kutatua matatizo ya kiusalama ya jirani zake Msumbiji. Katika hali ya kawaida ni vigumu kuona ikiingiza miguu yote kwenye mzozo wa DRC wakati huu. Nchi nyingine yaweza kuingia DRC kwa mwavuli wa SADC, Msumbiji na Zimbabwe. Lakini Msumbiji ina matatizo yake ya ndani na bila shaka kwa sababu ya msaada ambao majeshi ya Rwanda yanautoa kwake kwenye kupambana na ugaidi, ni wazi itaangalia kwanza RPF iko upande gani kabla ya kujiingiza huko. Zimbabwe ina matatizo yake yenyewe ya kiuchumi na kisiasa. Pengine Angola peke yake ndiyo inaweza kufanya chochote sasa ndani ya DRC kwenye kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa sasa. Lakini je, Angola peke yake inaweza kuutafuna mfupa uliowashinda fisi? Hii ndiyo bahati mbaya ya DRC. Moyo wangu unabubujika machozi, moyo wangu unaona huruma wakati mataifa mengine ya kiwazungu na mataifa ya magharibi, mataifa yenye nguvu na uwezo duniani yanavyowaponza wana DRC. Walizaliwa kwenye ardhi ikiwa na utajiri, madini pamoja na misitu mikubwa iliyo na miti ya aina yake. Lakini kwa sasa utajiri huo umebadilika na kuwa mahangaiko, mauaji, vilio na mahangaiko katika mji mkuu wa Goma. La M23, tishio kwa usalama wa taifa wa kidemokrasia ya Kongo, kundi ambalo linaaminika kuwa na waasi wakali mno, kundi ambalo linawatesa wanademokrasia wa Kongo. Je, ni nini maana ya kidemokrasia katika nchi ya Kongo? Na ni nani aliyezua mdahalo huu wa vita katika nchi ya Kongo? Kwani mali ya kidemokrasia ya Kongo imegeuka na kuwa vilio kwa wenyeji. Ungana nami kwenye makala yafuatayo ya Jaramandia la Uhalifu katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Lewis Ambira.